Kutambua nafasi ya kijana. Kila eneo kwenye maisha ya mwanadamu, ili mtu aanze kuona mafanikio, lazima apate kuielewa nafasi, apate kujua yeye ni nani. Kama utachelewa kufahamu wewe ni nani, kuna vitu utaanza kuvimisi. Katika eneo la rohoni utaanza kumisi vitu vya rohoni, yani hautavipata vile ambavyo Mungu ameviachilia kwa wakati katika umri wako kijana. Kadhalika hata katika mambo ya kimwili kuna vitu pia utavimisi, kwa sababu kuna vitu Mungu hakuandalia kwa umri huo wa ujana. Anatamani ukishatambua na ukaanza kukaa kwenye position yako, aanze kufanya uchanue. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Kuitambua nafasi ya kijana. Usipojua nafasi yako kama kijana, kuna mambo mengi ambayo yatatokea, na baadaye hapo nitayataja. Moja ya jambo ambalo linatokea usipojua nafasi yako, unakuwa hauna maana kwenye kipindi kile ambacho upo. Unakuwa hauna maana kwenye kipindi kile ambacho upo. Kazi kubwa anayoifanya adui ni kuwanyima watu kuelewa position zao. Amewatakaje Mungu kwa kipindi hicho? Amewatakaje? Leo hii unaweza kuona nasimama, nafanya vizuri, ninaendelea, nasimama kwenye uchungaji, ni kwa sababu nilipambana kutaka kujua nini nafasi yangu. Baada ya kujua, ndipo Mungu akaanza kuachilia neema. Akaanza kuachilia nini? Neema. Nimeshaijua nafasi. Mnamkumbuka mtu mmoja aliitwa na Mungu akiwa bado ni kijana, anaitwa Yeremia. Yeremia anaambiwa na Mungu, nimekuchagua. Na mpaka Mungu anamwambia Yeremia nimekuchagua, ina maana Yeremia alikuwa hafanyi nini? Hajui. Ndio maana anaambia kwamba nini? Nimekuchagua, hajui. Sasa hivi jifikirie, kama Yeremia angekuwa mpaka mzee hajasimama kuwa nabii, alafu anafika mbinguni, Mungu anamwambia kwamba wewe ulikuwa prophet, na kwenye uprofeti wako wewe ungekuwa bilionea, halafu nilikuwa nakutegemea kwamba uweze kuokoa watu wengi sana. Yawezekana Yeremia angejisikia vibaya sana. Lakini kwa nini Mungu anataka tuzielewe nafasi zetu? Tuelewe kipindi hiki cha ujana. Hapa nitazungumza kiroho na nitazungumza pia kimwili. Uielewe nafasi yako katika Kristo. Uelewe nafasi yako katika jamii.
Uelewe nafasi yako katika nchi yako, uelewe nafasi yako katika familia. Ukishaifahamu tu, Mungu anaanza kuachilia ile neema. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kipindi cha ujana ni kipindi cha hatua ya kutoka katika hali ya utoto na kwenda hali ya utu uzima. Ni kipindi cha hali ya kutoka kwenye utoto na kwenda kwenye hali ya utu uzima. Kwa hiyo mtu anayesema kijana, tunaanza kumuona ameanza kupokea nafasi ya kuwa mtu mzima. Ameanza kupokea hatua ya kuwa mtu mzima, tunasema kijana. Na hapa ndipo ambapo tunategemea huyo mtu kuanza kufanya mambo ya maana, kwa sababu ametoka kwenye utoto. Kwenye nafasi hii ya kijana, nataka niufungue ufahamu wako uelewe. Kwenye kipindi cha ujana ndiyo mahali pekee ambapo Mungu anamuandaa mtu kwa ajili ya ubadaye au mwisho wa mtu mzuri au uzee mwema. Ndiyo mahali pekee ambapo mtu anaandaliwa kutoka kwenye mazingira haya, anaandaa destiny yake, anaandaa hatima njema, anaandaa ubadaye mzuri, anaandaa uzee mwema. Kama kwenye kipindi hiki pamemisi, basi tuna matokeo ya wazee watakaomaliza vibaya kama hawajaweza kutengenezwa kwenye ujana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Hebu je, tukonfirmu maneno haya kwamba je, ni kweli au la? Tukonfirmu maneno haya kwamba je, ni kweli ndio mahali ambapo mtu anaandaliwa au la? Kitabu cha Mhubiri 12 mstari wa kwanza, Biblia inasema mkumbuke Muumba wako siku za ujana wako. Pointi yangu inasema ndiyo mahali pekee ambapo mtu anaandaa kesho yake nzuri. Kwa hiyo asipotengenezwa kwenye eneo hili la ujana, anaweza kuandaa kesho mbaya. Baba mbaya alikuwa mbaya kwenye ujana. Mama mbaya alikuwa mbaya kwenye ujana. Babu mbaya alikuwa mbaya kwenye ujana. Bibi mbaya alikuwa mbaya kwenye ujana. Na hapa ndipo ambapo nataka nifungue akili yako kijana. Na kuanzia leo utaanza kuona kuna kitu kinafunguka ndani yako. Utaanza kuelekea kukaa kwenye position ambayo Mungu amekusudia ukae. Utaanza kuandaa vitu vizuri. Leo hii tuna vilio kwenye familia, kwenye ndoa, kwa sababu tuliwakosa kuwatengeneza vijana. Ndio ujana, kipindi cha ujana ndio eneo pekee la matengenezo.
Hauwezi kutengeneza kwenye uzee. Hauwezi kutengeneza ukiwa baba. Hauwezi kutengeneza. Ila utatengeneza ukiwa kijana. Hivi fikiri, kwa nini Mungu, soma Biblia, kwa nini Mungu aliwaita watu wengi vijana? Ni kwa sababu ndiyo mahali ambapo pekee pana fursa ya kumwandaa mtu mzuri. Bwana wetu Yesu atusaidie sana. Kitabu cha Mhubiri 12 ule mstari wa kwanza anasema hivi: mkumbuke Muumba wako siku za ujana wako, kabla hazijaja siku zilizo mbaya, wala haijakaribia miaka utakaposema, mimi sina furaha katika haya. Kumbuke Muumba wako siku za ujana wako. Kumbuke Muumba wako siku za ujana wako. Asemi siku za ubaba, asemi siku za uzee. Sulemani amefika wakati ameona umri umeenda, akapiga gharama, akaona kuna vitu alimiss akiwa kijana, kuna vitu alishindwa kuviimarisha akiwa kijana. Akafika wakati akaandika, akasema, kumbuke Muumba wako siku za ujana wako. Ana maana gani? Kwenye kipindi hiki ndicho kipindi ambacho utahitaji utengenezwe na uwe vizuri rohoni. Ndio kipindi cha kuweka akiba ya mambo ya rohoni. Ndio kipindi ambacho taa zetu zinabidi ziwake mafuta. Ndio kipindi ambacho unatakiwa utembee na upako wa Roho Mtakatifu. Ndio kipindi ambacho unatakiwa ujengwe kiroho na kiimani. Ndio kipindi ambacho mizizi yako inatakiwa iende ndani. Hiki kipindi ni kipindi ambacho ni kizuri sana, lakini kipindi ambacho ni hatari sana, maana ni kipindi ambacho shetani anakishughulikia, anapambana nacho, maana anajua nikimwachia nafasi huyu akawa vizuri rohoni, sasa matokeo yake huyu atakuwa imara, akiwa baadaye baba, akiwa mama, akiwa mzee, atamaliza vizuri. Na gundua moja ya vitu ambavyo shetani anapambana navyo kwa watu ni namna ya kumaliza. Ndio maana Mungu katika Biblia anasema tutakwenda kaburini tukiwa na uzee mwema. Kwa hiyo Mungu anataka tuwe na uzee mwema, lakini uzee mwema unatengenezwa wapi? Kwenye ujana.